ULITHI wa Babu.
Faustini, umesitisha kikao cha dharura, kuna nini?
Mkuu, umeshazisikia hizi taarifa?
Ndiyo, hizo taarifa nimeshazisikia. Hasa nawapatia kazi. Mnatakiwa mwende mkaniletee huyo mkombozi hapa, akiwa hai au ameshakufa.
Ndiyo mkuu.
Lakini mkuu, ungetuongezea nguvu, hatuna nguvu za kutosha.
Ndiyo mkuu, inabidi utuongezee nguvu kweli, maana vita iliyopo mbele yetu ni kubwa sana mkuu.
Ndiyo mkuu, maana hizi nguvu hazitutoshi.
Jikusanyeni niwape nguvu. Hizo nguvu nilizowapatia, mnatakiwa mletee huyo anayejiita mkombozi wa kijiji hapa.
Sawa.
Tunakuomba sasa, njoo, njoo, tunakuita kwa kasi.
Hivi mdogo wangu, uchawi huo una faida gani? Hmm?
Dada, sitaki mfuatilie kwenye mambo yangu.
Hivi mdogo wangu, mimi nakwambia mambo ya muhimu afu unanijibu unavyojisikia.
Dada! Dada, siku nyingine ukinyanyua mkono wako kunipiga, utajali wewe ni dada yangu.
Dada, nataka kujua kwani mzee Charles alikufanya nini? Maana unamuogopa sana.
Mdogo wangu, hiki kitu kimekificha sana kwa muda mrefu. Baba yetu kipindi anafariki aliweka agano la daima na mzee Charles, na baba alikataa hilo jambo, na baba alivyokataa mzee Charles alikutaka wewe. Mzee Charles alimshambulia baba, na baba alikuja nyumbani anaumwa. Uliniambia nikupeleke kijiji jirani cha Nzige, lakini mimi sikufanya hivyo, ilibidi nikufungie tu ndani.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia baba alikuwa mchawi?
Ndiyo, na ndio chanzo cha hayo mambo yote, lakini sitaki kufuatilia hayo mambo.
Sawa dada, sitayafuatilia hayo mambo.
Mkombozi, tunakuomba sasa. Njoo, njoo, tunakuita kwa kasi.
Faustini.
Naam.
Oh. Faustini. Afu unajua tumeshatafuta muda mrefu mtu ambaye hatumuoni.
Mimi mwenyewe nimeshachoka kabisa. Tunatafuta mtu tusiyemjua.
Kwa hapa tunafanyaje?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Nilikuwa ametupa kibarua kizito kilicho chini ya uwezo wetu.
Inabidi tuende kwa mtu kamwambie kwamba tumemkosa.
Kweli umeongea jambo la msingi sana.
Twende.
Hivi huyu ndiye ufunguo, maana huwa linamwangukia yeye. Ngoja nifikepo kwanza. Ndo yeye kweli? Alafu anaonekana yupo sawa.
Mambo,
Poa.
mbona unaonekana upo sawa? Na lafzi yako unavyoitoa inaonekana una huzuni sana. Unaweza kuniambia kimetokea nini?
Hivi kwani mimi kwenye hichi kijiji na kasoro gani kwani? Maana watu wananitenga, siko pamoja nao.
Pole sana. Kuanzia leo mimi nitakuwa rafiki yako au nitakuwa kaka yako.
Kweli utakuwa rafiki yangu?
Hey, kuanzia leo utakuwa rafiki yangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bless.
Oh, Bless. Mimi naitwa Ryton.
Kaka Ryton.
Mi naona hapa hapa inatosha. Nitaingia ndani hata siku nyingine. Kwa sasa kuna sehemu naelekea.
Hata maji tu hautaki.
Usiwaze. Siku nyingine nitakuja hapa, tutakaa siku nzima.
Haya, karibu tena.
Sawa, ngoja mimi niwahi.
Sasa hapa tupo njia panda. Tupite wapi?
Au
Ah, ila nimechoka.
acha uvivu twende.
Wewe niambie nini? Alafu wewe siku hizi unataka kunipanda sana kichwani eti? Ha? Maana siku hizi naona kama tunalingana sana eti.
Wewe kwanza unitisha, hauna lolote wewe.
Kijiji chetu kimepoteza nuru,